Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video hii nitakuelekeza aina tatu za lens kama beginner photographer au videographer unatakiwa uwe nazo. Lens ya kwanza kabisa ni lens ambayo ina wide focal length. Nikisema focal length ambayo ni wide, manake inaweza ikachukua picha kwa mapana ambayo vitaonekana vitu vingi katika eneo fupi, nikimaanisha lenzi ambazo zinaanzia milimita 35 kushuka chini. Achana na lenzi ambazo zinaitwa fisheye ambazo zenyewe zinaanzia milimita 14 kushuka chini. Hizo kidogo picha zake zinakuwaga sio nzuri, zinakuwa zimepinda. Kwa hiyo hakikisha lenzi ambayo ya kwanza kabisa kuwa nayo ambayo ni wide, manake inabidi iwe na milimita 35, labda milimita 24, milimita 17, 16. Hapo utakuwa ni mwanzo mzuri. Lenzi ya pili ni lenzi ambazo wengine wanaziita au mimi mwenyewe napenda kuziita telephoto lens, ambazo mara nyingi hizi zinakuwa pia zina uwezo wa kuzoom. Lenzi hizo ni kama lenzi ambazo zina mfano milimita 70 kwa 200, milimita 24 kwa 105, milimita 100 kwa milimita 300. Matumizi makubwa ya lenzi za aina hii mara nyingi huwa zinatumika katika matumizi kama ya kupiga picha za wanyama, kupiga picha katika matukio ya kimichezo. Kwa mfano, unapopiga picha za wanyama huwezi kumsogelea simba kwa sababu anaweza akakudhuru. Kwa hiyo wanapenda kutumia lenzi ambazo zinakuwa za masafa marefu. Kabla sijaendelea katika my favorite lens, manake lens ambayo naipenda, kumbuka kwamba video hii imedhaminiwa na Pentagon Store. Kama ufahamu, Pentagon Store ni store ambayo inauza vifaa vyote vinavyohusiana na video production na photography, nikimaanisha ukiwa unahitaji lens, ukiwa unahitaji camera, unahitaji drones, ukiwa unahitaji vifaa vingine vinavyosupport kazi za production kama stand, strip, battery na kadhalika, unaweza ukajipatia kupitia Pentagon Store. Kwa jua zaidi unaweza ukaingia katika Instagram na ukasearch pentagon_store. Sasa tuingie katika my favorite lens, nikimaanisha lens ambayo naipenda ambayo ni 50mm. Kuna sababu nyingi sana zinazonifanya nipende kutumia 50mm katika kazi zangu. Cha kwanza kabisa ni portability, maanake ni lens ambayo inaweza ikafit tu hata kwenye mfuko wangu wa suruali au wa shati. Tofauti na lenzi kubwa kubwa ambazo kidogo zinahitaji uwe na begi kubwa uweze kuiweka. Cha pili, inaruhusu mwanga mwingi kwa sababu ina wide aperture ambayo ni 1.8 f stop. Inaniwezesha mimi kushoot au kupiga picha hata katika mazingira yenye mwanga hafifu. Lakini cha tatu kabisa ambacho inanifanya niipende hii lens ambayo na recommend kwa beginner photographer au beginner videographer kuwa nayo ni kwa sababu lens hii ni affordable, kwa maana unaweza ukaipata kwa bei ya kuanzia 250,000 kwa zile ambazo zina plastic body na zile ambazo 350,000 na kuendelea zenye bodi ya chuma ndani yake. Na mimi nashauri chukua bodi ya chuma kwa sababu nishawahi kununua yenye plastic body ambayo haikukata zaidi ya miezi 6 ikaanza kuzingua kwenye kufocus. Kwa hakikisha utakavyonunua, nunua lenzi ambayo ina lingi ya chuma kwa ndani kwa sababu zinakuwa zinakaa muda mrefu. Kama mimi yangu naitumia sasa hivi ni almost mwaka wa 3 sasa hivi haijai kunisumbua chochote. Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa naweza nikasema kwamba kama beginner videographer, photographer unahitaji lenzi hizi. Ya kwanza kabisa ni 50mm ambayo ndo mimi napenda kuitumia, na lenzi ya pili ni lenzi ambayo ni wide, yenye wide focal length ambayo kama nilivyosema kwamba inabidi ianzie milimita 35 mpaka kwenye milimita 14, hiyo ndo tunasema ni wide. Na ya mwisho kabisa ambayo unatakiwa uwe nayo ni lenzi ambayo ni telephoto lens, ambazo nimeshasema kwamba ni lens ambayo ina milimita kuanzia 70 na kuendelea, ambazo zinatumika sana hasa kwenye photography za wanyama, photography za michezo kama mpira ukiwa uwanjani. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo nitaka kushare na wewe, hasa kwa mtu ambaye unaanza hizi harakati zetu za photography na videography. Tukutane tena wakati mwingine na usisahau kusubscribe katika channel hii.